Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya BAKWATA Taifa Sheikh Hamis Said Mataka, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Ustadh Nuh Jabir Mruma, Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa wa Geita Sheikh Haji Yusuf Kabaju, Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA mkoa wa Geita Ustadh Mtunguja, Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA mkoa wa Mara Ustadhi Ungujo, Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza Ustadh Sina Muhammad Mwagalazi. Kwa mtiririko huo itifaki imezingatiwa, na nirudie tena kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu viongozi, kwa mujibu wa ratiba yetu na mpangilio wa jambo lililopangika na uhitaji wetu kwamba leo siku ya Jumapili tarehe 28 ya mwezi wa 7 ndiyo siku ya mkutano mkuu maalum wa uchaguzi katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ibara ya 51 inasema mkutano mkuu wa mkoa ndiyo kikao chenye kauli ya mwisho kwa mujibu wa katiba hii juu ya masuala yote yanayohusu shughuli za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika mkoa, isipokuwa yale tu ambayo kwa mujibu wa katiba hii yameelezwa wazi kwamba yatashughulikiwa na baraza la mashehe wa mkoa au ngazi ya taifa. Ukisoma ibara ya 53, mkutano mkuu wa mkoa utakuwa na kikao chake cha kawaida mara moja kwa mwaka, lakini unaweza kuwa na vikao vingine vya dharura kwa kuitishwa na shekhe wa mkoa ambaye ndiye mwenyekiti au baraza la mashehe la mkoa, nusu ya wajumbe wote wa mkutano mkuu wa mkoa au kikao cha juu yake. Kwa msingi huo na mtiririko huo, utaona kwamba mbele yetu tuna kikao hichi muhimu cha mkutano mkuu wa mkoa ambao una ajenda moja tu. Ajenda tulionayo ni moja tu, nayo ni ajenda ya uchaguzi. Na katika jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu wajumbe, ni pale tulipopata bahati ya kutembelewa na majirani zetu Geita, Mara. Na hapa niseme wameonyesha udugu, wala sio urafiki tu, udugu wa hali ya juu, kwamba ndugu yako ana jambo liwe la kheri la shari, liwe zuri baya, wamejitokeza kuja kutuauni, kutusaidia. Lakini kwa sababu si ni kanda moja, kanda ya Ziwa, wakaona waje, na kwa kuwa viongozi wetu wa kitaifa wako hapa, pia watapata fursa na wao kujifunza moja mbili tatu. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana na kuwapa pole ya uchovu wa safari, ya kufunga safari na kuacha shughuli zao na kuja hapa. Kwa hiyo kabla sijaendelea na chochote, nimuombe katibu wa Mara asimame asalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe dakika moja ama mbili kwa fursa yako, kwanza uniridhie ndipo niitumie.
Ruhusa.
Alhamdulillah. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mimi kwanza nashukuru umethamini mchango wetu kwamba tumetoka Mara, kutoka Geita, tumekuja kushiriki kwa pamoja, jambo hili ni letu. Na nimshukuru katibu mkuu, nimshukuru mwenyekiti wetu wa halmashauri kuu. Hawa ndio viongozi wakuu wetu wa kiutendaji. Shughuli hizi ni zetu, shughuli hizi zinatupasa, na sisi katika maeneo yetu itakapokuwa zimefika kwa muda wowote, kama ilivyokuwa hapa katika mkoa huu wa Mwanza, tunataraji kuwapateni ninyi wenzetu kuja kushirikiana nasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinakwenda kama ambavyo inavyotakiwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitoe salamu chache kwa mkutano huu, mkutano mtukufu mkubwa sana wenye mamlaka ya mwisho na kauli ya mwisho katika mkoa huu wa Mwanza kwa mujibu wa katiba yetu ya baraza. Ndugu zangu wale wagombea ambao wanatarajiwa kushika nafasi za uongozi kwa nafasi mbalimbali kadri walivyogombea, niwaombeni tu kwamba katiba ni ya msingi kuizingatia. Unapokuwa unagombea kabla haujaisoma katiba, ina maana eneo lako unaloliomba ili uweze kuchaguliwa pia haujajua majukumu ya nini, ni yapi ambayo yanakupasa ukayafanya. Kwa hiyo ni vyema utakapokuwa umechaguliwa kuhakikisha kwamba unaichukua katiba, lakini katiba hiyo pia unaisoma na kuzingatia ili ujue majukumu yako na majukumu ya mwenzako na majukumu ya baraza kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru sana, nashukuru tena, na Mwenyezi Mungu atujalie mkutano wetu uende na ufike mwisho kwa salama. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana, Mwenyezi Mungu akubarikie na akulipe kila la kheri. Sasa nimwite katibu wa Geita naye asalimie, japokuwa shekhe yupo hapa lakini naye asalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Taifa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Mwanza, Sheikh wa Mkoa wa Geita, Katibu Mkoa wa Geita na Katibu Mkoa wa Mwanza, Waheshimiwa wajumbe wa Mkutano Mkuu Mkoa wa Mwanza na waheshimiwa wagombea pamoja na wale ambao wamekuja kwa ajili ya kushuhudia zoezi hili zito. Mimi niseme tu nimepewa nafasi ndogo ya kusalimia na niseme tu kwamba sitosema lolote kwa sababu kuzungumza kwa katibu mwenzangu amezungumza kwa kama salamu za mkoa wa Mara, lakini pia amewakilisha makatibu wote katika nchi ya Tanzania. Lakini yupo shekhe wangu wa mkoa ambaye yeye atazungumza kutoa salamu za mkoa wetu wa Geita. Nimekuja kwa zoezi la kusimamia uchaguzi huu kwa maelekezo au kwa mwaliko wa mheshimiwa katibu wangu mkuu ambaye ni bosi wangu katika majukumu ya kazi hii. Mimi niwatakieni tu uchaguzi mwema na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuumaliza salama na tupate viongozi watakaolipeleka mbele baraza letu na Uislamu kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Naam, tunakushukuru sana na tumekupa nafasi hiyo kwa heshima, kwa sababu ukizingatia tumekuwa na wewe toka jana ukiwa na sisi katika jambo hili. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini sasa kwa heshima na taadhima nimuombe Shekhe wa mkoa wa Geita ambaye ni Shekhe Haji Yusuf Kabaju, tafadhali salimie, na kama unaweza kusema neno useme. Endelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Taifa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Makatibu wa Mara na Geita pamoja na Mwanza. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kwa muda huu kuwepo hapa katika ukumbi huu kwa ajili ya jambo muhimu na kubwa ambalo tunahitaji kulifanya muda mchache ujao, kwamba jambo hili ambalo litafanyika muda mchache ujao ni jambo muhimu katika baraza na ni historia ambayo inaendelea kutengenezwa katika baraza letu. Nimepewa fursa fupi kwa ajili ya kutoa salamu za baraza mkoa wa Geita, kwa maana ya kwamba sisi kama viongozi wa baraza kwa nafasi zetu sote na hata hawa wanaotaraji kuchaguliwa muda mchache ujao na viongozi wetu wakuu walioko hapa wa mkoa wa taifa, ni kwamba Na mimi niseme kama walivyosema waliotangulia, tumeamua kuchukua jukumu hili au kujitoa kwa ujirani mwema ambao tunao na kwa mapenzi mema katika mkoa wa Mwanza ambao tumekuwa ndio sisi kama Geita tumezalika kutoka katika mkoa huu wa Mwanza. Imetugusa tukasema haiwezekani na sisi tufike, na bahati nzuri tukakutana viongozi wetu wakawa wamechukua jukumu hili kusaidiana nao kuhakikisha kwamba jambo linakwenda vizuri. Ni ombi langu kwenu wanaogombea, lakini zaidi wanaotoa kura, wanaochagua, nilipenda nitoe nasaha fupi sana hapa kama salamu za mkoa wa Geita. Ndugu zangu, jambo la uongozi, bahati nzuri nazungumza na wasomi wamo ndani humu, karibu wote mlioomba humu 80% naona kama ni mashehe. Hata ukamkuta mtu anaomba halmashauri, unamkuta anakwambia mimi nilikuwa imamu, nilikuwa mahali wa madrasa, mwingine alikuwa shekhe, kaamua kurudi kwa halmashauri. Kwa hiyo naamini yote mnayafahamu, lakini tuangalie ni namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitueleza juu ya uongozi, na nikasema kwamba niwahusie hawa wanaochagua. Tunafahamu sote kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya leo wale ambao ametaka wawe wameshachaguliwa, Allah ameshawapitisha. Sisi tunafanya tu kutimiliza lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshalifanya. Ndani ya wengi walioomba, takriban watu karibu 50 na kitu tumeona hapa katika orodha, ni watu wengi wameomba kwa nafasi chache. Nafasi zenyewe ukiziangalia ni kama sita. Ukiangalia mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa, wajumbe 10 wa halmashauri ya mkoa 13 10, wajumbe 9 wa baraza la mashehe la mkoa. Ukizichukua hizo nafasi hata 20 hazifiki, lakini walioomba ni zaidi ya watu 50. Inaonyesha kwamba baraza sasa watu wamelipenda na sasa limefika mahala pake, na ni ishara njema kwamba kila Muislamu anayo haki ya kuitumikia dini yake. Lakini mimi tahadhari yangu fupi ningependa kusema, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi moja ambayo iko katika Bukhari, Mtume sallam anatueleza ya kwamba itafika wakati ambao watu watataka uongozi, uongozi ambao baadaye itakuwa ni majuto kwao, majuto ambayo Mtume sallam akayatolea mfano kama vile mtoto mdogo ambaye ananyonya na ambaye ameachishwa kabla ya muda kunyonya. Hiyo hadithi ya maarufu sana. Nilichotaka nikikumbusha hapo ni kwamba sisi tunaochagua lazima tuwe makini kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu na haki yetu ya msingi kuwachagua watu ambao ni waadilifu watakwenda kusimama kwa ajili ya Uislamu katika mkoa wa Mwanza, kwa sababu mkoa huu ni maarufu katika mikoa mikubwa nchi hii. Mwanza ni mkoa ambao kama si wa pili ni watatu. Sasa itakuwa maajabu tukawapa watu mamlaka ambao watakuwa hawawezi kutumikia, hawatambui wajibu wao, lakini hawajitambui, lakini pia mwisho wa siku tukawapisha madaraka ambayo watafika mahala watashindwa kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo niwaombe, hatuna muono wa ndani zaidi, lakini kile ambacho Mungu atupa kwa macho na kupima uwezo wetu wa kiakili, tuangalie ni nani anaweza kwa niaba ya wengi. Sina maana kwamba walioko wagombea kwamba wote hawana uwezo au hawafai, la, basi yule Mungu amemchagua na sisi tuone kwamba yule ndiye anayefaa, anayestahiki, basi na achaguliwe. Lakini pia huyo anayechaguliwa tutaomba basi na yeye atimize wajibu wake kuhakikisha kwamba tunamsaidia shehe wa mkoa ambaye leo kaingia kwa muda mfupi anaweza kuanza kubadilisha mkoa wa Mwanza, basi na yeye aweze kupata fursa namna ya kushauriwa ili baraza liweze kwenda mbele. Baraza muda mwingi tumepoteza katika migogoro, historia inajionyesha hivyo. Yaani muda mwingi sisi baraza tulikuwa kwenye migogoro, lakini tukashindwa kutimiliza yale yanayostahili. Leo alhamdulillah tumeanza kujitambua watu wengi na mabadiliko yanaonekana. Sasa na Mwanza tunataka kuona ni mfano. Mtaona ajabu, nilikuwa nazungumza na shiko wangu hapa wa mkoa wa Mwanza kwamba sisi leo ni watoto kwa Mwanza, tunajaribu kukimbia kufukuzana na mzazi, tuone hatua gani tunaweza tukamfikia baba au ikiwezekana kumpita baba pia. Sasa si vyema nikaona, sioni fahari kuona nampita baba wakati baba hanizamini. Kwa hiyo hilo shekhe wangu akasema, bana, wewe ni mtoto, lakini pia naona juhudi zako, nisipokaa sawa sawa zitanikamata. Kwa hiyo na mimi natoa changamoto, baraza mkoa wa Mwanza ni chombo kikubwa ambacho kwa hakika kwa sisi kama viongozi tuna wajibu wa kusimamia vizuri, kuhakikisha kwamba bendera yetu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA inasimama vyema. Kwa mimi na saa zangu na waombeni wajumbe wa mkutano mkuu, tendeni haki yenu vizuri, mwachague watu ambao mnaona watakuwa ni wasaidizi katika baraza. Tusiwachague watu watakwenda kukaa, mwisho wa siku hajui wajibu wake, toka kuchaguliwa hatumizi lolote wala haingii kwenye kikao mpaka muda wake unakwisha. Hili litakuwa ni jambo la hatari. Na bahati mbaya nafasi unazoenda kuchagua ni nafasi muhimu sana, yaani kumpata mwenyekiti wa halmashauri ambaye anakwenda kubuni na kuangalia ni taratibu za uchumi, lakini pia kuwapata viongozi waliomsaidia shehe, wajumbe wa baraza la shehe mkoa ni watu muhimu sana. Na hii sekta, ndugu zangu, imekuwa ni tatizo kwamba tunapokwenda kuwapa watu nafasi ambazo hawawezi kuzitumikia. Taaluma ya dini,